Oyo morali.
Mimi Ngolo Maliluhu Malenya, mkuu wa wilaya ya Namtumbo, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka na unameremeta. Nakiri pia kupokea
Ni mapokezi ya Mwenge wa Uhuru uliopokelewa katika halmashauri ya wilaya ya Namtumbo ukitokea wilayani Tunduru mkoani Ruvuma, ambapo unakimbizwa kwa siku moja na kukagua, kuweka mawe ya msingi pamoja na kuzindua miradi 9 yenye thamani ya shilingi bilioni 3.9. Akizungumza wakati wa mapokezi hayo, mkuu wa wilaya ya Namtumbo amesema halmashauri hiyo imetekeleza miradi katika sekta za afya, maji, nishati, miundombinu, utawala pamoja na uwezeshaji wa vijana, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa dhamira ya serikali ya awamu ya sita ya kuwaletea maendeleo wananchi.
na utakagua miradi miwili, utaweka jiwe la msingi miradi minne, na pia kutakuwepo na ugawaji wa nishati pamoja na vifaa vya vijana. Mwenge huu wa Uhuru utazungukia miradi yenye gharama ya shilingi bilioni 3.9. Niko tayari kwa ajili ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru ndani ya wilaya na
Akizungumza wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi katika kituo cha afya cha Mchomoro, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu, ndugu Wazo Michael Mwang'onda, amewataka Watanzania kuendelea kudumisha amani, umoja wa kitaifa ili kuwezesha maendeleo ya nchi.
Kuendelea kuwalea vijana wetu na watoto wetu kuwa wazalendo kwa taifa letu. Ndugu zangu wana Namtumbo, palipo na amani ndipo penye maendeleo. Amani tulionayo matunda yake ndio haya maendeleo tunayoyaona. Vituo vya afya vinajengwa katika maeneo yetu ya karibu ili tuendelee kupata huduma za afya katika maeneo yetu ya karibu badala ya kwenda mbali. Hivyo niendelee kuwaomba sana ndugu zangu wana Namtumbo, tuilinde amani na utulivu ya nchi yetu.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Namtumbo ambaye pia ni waziri wa Katiba na Sheria, Dr. Juma Zuberi Homera, amesema serikali itaendelea kuboresha huduma za kijamii kwa wananchi hususan katika sekta ya afya. Aidha, amesema Wizara ya Katiba na Sheria imejipanga kuhakikisha sera ya taifa ya vijana inakamilika kwa wakati.
Kwa sababu unavyoona wananchi wetu hapa walikuwa wanawaza, wanaojua shughuli ya mwenge sio mchezo, na hapa mmeona utulivu ulikuwa mkubwa wakiwa wanasubiria huu mradi, tunakwenda nao mbele, tunakwenda kuanza huduma, na kwa bahati nzuri umetoa na maelekezo kwamba vifaa viletwe ili huduma ianze. Hilo ni jambo kubwa sana, Mheshimiwa Kiongozi wa mbio za Mwenge.
Wizara hii ya wetu ya Katiba na Sheria tunafanya bega kwa bega kazi zetu pamoja na waziri wa vijana ndugu yangu Nanauka, na sisi ndio tunaohakikisha kwamba sheria ya kuwalinda vijana na sheria ya uanzishwaji Baraza la Vijana la Taifa linakwenda kukamilika haraka iwezekanavyo.
Na baadhi ya wananchi wa kata ya Mchomoro wameishukuru serikali kwa kufanikisha upatikanaji wa kituo cha afya pamoja na utekelezaji wa mradi wa maji ambao umesaidia kupunguza changamoto ya huduma hiyo katika eneo hilo.
Kutoka hapa mpaka Namtumbo ni kina kirefu sana, na tulikuwa tunatabika sana sisi akina mama, tulikuwa tunazalia njiani. Kwa kupitia saa hizi tumeshapata hospitali, kwa kweli tunafurahi sana sisi kama wanawake wa Mchomoro. Moja hapo tunafurahi, tunaleta shangwe kigelegele.
Maji naye yalikuwa tabu, na leo maji yanazinduliwa hapa. Kwa hiyo maji hapa ilikuwa wanawake wanatoka saa 10 za usiku kufuata maji, lakini sasa hivi itakuwa raha, mtu analala mpaka saa 1 anatoka anaenda kufuatilia maji.
Mimi ni Shehani Mzaina. Gari lako linahitaji huduma ya haraka ya kitaalamu. Usijali, Ara Auto Garage iko hapa kukusaidia. Toa huduma za matengenezo ya magari ya aina zote, service ya magari ya kisasa, matengenezo ya engine na gearbox, kupiga rangi, kuagiza spare parts aina zote, huduma ya breakdown popote ulipo, upimaji wa changamoto ya gari kwa kutumia kompyuta ni bure kabisa, na wewe utalipa matengenezo. Ara Auto Garage ipo Songea mjini, jirani na hospitali ya Mji Mwema. Wasiliana nasi kwa simu namba 0629205099 au 0789078374 na 0627781106. Usalama wa gari lako ni kipaumbele chetu. Ara Auto Garage, huduma ya haraka ya kitaalamu na ya kuaminika.